Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem ambazo ungestahili kuweza kuzipata. Ila bila shaka utakuwa unazipata sasa hivi kwa sababu ukiwa tayari umesha subscribe kwa kubonyeza neno jekundu, ukaweka na alama ya kengele iliyoko hapo pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kuzisearch, kuanza kuzitafuta, zinakufikia kwenye simu yako moja kwa moja. Bana, mimi nimeweza kusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Unafahamu kwamba mnyama Simba ameweza kushusha kibao kizito kwa Ruvu Shooting. Unafahamu kabisa Ruvu Shooting na klabu ya Simba ni kama walikuwa na kaubishi fulani hivi, kama kulikuwa kuna utata, kwa sababu Ruvu Shooting waliweza kuwafunga Simba mchezo wa awali, waliweza kuwapiga bao 1-0 na mnyama Simba akaweza kupoteana. Sasa mnyama Simba ameweza kufanya malipizi mazito kwa klabu ya Ruvu Shooting kwa kuweza kumpiga bao 3-0 pale dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo mnyama Simba alikuwa akipiga hapo na JKT Ruvu. Sasa unafahamu kila timu yoga ina wasemaji wake. Hapa kuna Masau Bwire, kule kuna Haji Sunday Manara. Wote ni wasemaji ambao Tanzania wakiwa wanazungumza lazima kila mmoja aweze kutegea sikio, kwa sababu wana mambo kem kem sana ambao wakiwa wanazungumza lazima wewe pia uweze kuwasikiliza wakiwa wanatambiana. Sasa bana, tukiachana na hayo, mimi nakusogezea msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa alama hapa nazungumzia 4 za juu, top 4, tukiwa tunamaanisha wenyewe kwa Kiingereza kama wanavyosema Waingereza wenyewe. Bana, nafasi ya 4 kwa haraka haraka ameshika Biashara United akiwa na pointi zake 45, huku nafasi ya tatu akishika Azam FC akiwa na pointi zake 60. Nafasi ya pili inashikwa na Young African akiwa na pointi zake 61, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Simba Sport Club, mnyama akitetea taji lake kwa mara nyingine tena akiwa na pointi zake 67, huku tayari akiwa amecheza michezo 27 akiwa nayo mkononi, huku Young African ambaye anashika nafasi ya pili akiwa na pointi zake 61, ameshacheza michezo 29. Kwa hapa ni tofauti ya michezo miwili tu ambayo Simba bado hajacheza, na huku Azam FC yeye akiwa na pointi zake 60 akiwa na alama 30 na akiwa anazidiwa pointi moja tu na Young Africans. Sasa shughuli ipo, nani ataweza kufuzu klabu bingwa barani Afrika? Unafahamu kabisa hapa kila mmoja anatafuta tiketi hiyo. Nafasi zimeongezeka, sasa hivi ni mbili. Kwa hiyo shughuli iko hapa kwa Young African na Azam FC. Nani akubali mwenzie kuweza kwenda na nani aweze kubali mwenzie aweze kubaki. Azam FC ana mchezo mwingine mgumu na Simba Sport Club, huku Young African pia yeye ana mchezo wake mgumu pia na mtani wake. Hapa nazungumzia Simba Sport Club ambaye anaonekana sasa hivi yuko bora kabisa katika kikosi chake. Kwa hiyo ni shughuli nyingine hii kwa alama hizi za juu kwa klabu ya Simba na Yanga na Azam, wote wanatafuta nafasi.